Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Naona hapa mjadala bado ni mkubwa sana kwa Mama Paula ambaye ni Kajala Masanja. Baada ya Kajala Masanja bwana kuwa amefunguka kwa mara nyingine tena kuhusiana na skendo ya yeye kushare bwana na mtoto wake.
Ni hata Paula mwenyewe kinamboa sana kusemaga kwamba mi na Paula tumeshare amewahi kudate na Amo. Ni kitu ambacho kinamuumiza hadi kesho kutwa. Yaani kwa sababu sio kitu cha kweli na hajawahi kufanya, hakijawahi kutokea. So kinamuumizaga, yani anakaga hivyo ananiambia yani, mama hichi kitu kinaniumiza. Kwa hiyo mimi ni mtu mzima, naweza nikapotezea, lakini mpaka mtoto akiwa yani anakaa akiona comment za watu afu akikufuata kwambia, maana yake ni kinamuumiza mara mbili. So najisikia vibaya sana kwa ajili yake.
Unaona bwana. Sasa baada ya kusema hivyo, huyu akaja akasema wamwache Makonda afanye muziki bwana, sio kila siku kumuongelea. Mama Paula haja move on tatizo. Sasa hapa ndo kuna kamjadala fulani hivi kakubwa sana. Kwa sasa kwamba we naye hebu acha ongee, ingelikuwa mtoto wako ungefurahi. Anasema saa nyingine hebu tumiaga akili kidogo. Huyu akaja akasema ongee nini dada? Anasema sasa nyie mna msaada gani na maisha yake, au nyie ndo mawakili? Anasema hebu muache Makonde wetu bwana, kama aliachwa akaomba msamaha akajipeleka mwenyewe na mtoto wake alitegemea nini? Yakaja akasema kama angelikuwa ni mama anayejiheshimu asingesubutu kuongea mambo kama haya kwenye vyombo vya habari, kwani Paula ni mtu wa kwanza kusemwa vibaya. Yakaja akasema mbona mama Abi aliongea au yeye mtoto, mbona mama Kimbo aliongea pia yeye mtoto? Anasema kwamba uchungu wa mwana aujuaye aliyemzaa. So Kajala Masanja ana haki ya kuongea anachojisikia. Anasema ili kuweka mambo sawa. Anasema kwamba wakusikia wasikie, wakutoelewa, wakuelewa waelewe. Kama nyie wabaki hapo, kama nyie mbakini tu hapo. Hata wewe utabarikiwa na watoto, na kama unao utasikia tu uchungu mwanao kuongelewa vibaya. So usiongee ukamaliza, hata kama hupendi mtu juu ya mtu mwingine, na sio eti hujui wanaume walivyo. Harmonize alichokifanya kwa Kajala Masanja ni makosa, na Kajala anafaa aweke watu wazi kuwa mtoto wake hakutembea na huyo mtu wakushikashika, kwamba wakushika washike, wenye akili kama kuku wabaki hapo. Yakaja akasema kwamba ana haki ndio, but aongee akiwa kama mzazi mwenye maadili. Mama Kimbo ushawahi ona ako na mavazi kama hayo? Mama Abichami ulishagamuona ako na mavazi kama hayo? But Kajala umeona mavazi yake jinsi ambavyo alivyo. Hatukatai asiongee, but je, amejitafakari yeye pamoja na mtoto wake wamekosea wapi? Cause anasema yeye hana maadili, alafu kama ana uchungu na mwanae anatakiwa kumfunda na kumweleza kuwa anatakiwa achague njia sahihi. Kama hamfundi asituletee, anatuletea nini? Anasema kwamba huku kina Abi tunajua wanafanya muziki, but ushawahi kuwasikia wako na maskendo akudeti na huyu na huyu, alafu hapo hapo mnataka tukae kimya. Anasema kwamba tumtetee Paula, we bora nitetee tu nafsi yangu. Yakaja akasema alafu kitu kingine nyie mnaona ako right. Sio kwamba ako right, sio, but anajenga picha gani? Kwa sababu hii si kesi kwamba anataka kufunga mtu. Ifike sehemu mashabiki mwache unafiki. Mnajua kabisa anajizalilisha yeye pamoja na mtoto wake, ila mmekaa kusema mwacheni aseme. Ushawahi ona wapi mwanaume anazalilika? Hata ingelikuwa ni kweli au ni uongo, hebu acha kupotosha Kajala Masanja jamani, kumpotosha Kajala Masanja. Anasema kwamba mwanae kujikuta mnampenda sana wakati mmejaa unafiki sana. Kama mnampenda basi mshaulini yampasayo kuyafanya katika umri wake alionao saa hizi. Yakaja akasema mwanaume hadhaririki, lakini kama mama yake mtu ni kwamba mwanaume hadhaririki, lakini kama mama yake mtu ni swali ameulizwa. Anasema na ni lazima ajieleze wazi, watu waache kusema vitu ambavyo hawajui. Tena mind you, Kajala Masanja sio mtu wa kuongea mitandaoni kama kweli wamfuatilia, ila Kajala Masanja kwa mtoto hata sio yeye. Ila ikija kwa mtoto hata sio yeye tu, mama wote duniani lazima waongee. Lakini wajua nini dia? Mwiteni majina mnaoyajua.
Hatuko hapa kujibishana na kitu chochote. Wewe chukulia kama unavyojua, mwite majina yote, ila hata wewe pia ni mzazi. Siku moja utakuwa na wako. Anasema kwamba Kinazari wakati mtoto wake aliambiwa ni shoga, kama mama alikuwa na uchungu hadi akaongea, kila mtu ana hisia. Anasema kwamba na kila mtu ana haki ya kupenda. Dada Paula alikuwa na Raymond na kwamba wakupenda, kwamba na wakupenda sana, lakini kama hujaandikiwa ni yeye basi hamna budi kuondoka. Sahihi ako na Mario. Tatizo nini hapo? Au mnakaa tu kusikiliza vitu vinavyoongelewa mitandaoni? Basi nyie msha hukumu. Anasema ngojeni kitu show. Jamani, alichokiandika huko mwishoni amebugibugi sana. Huyu akaja akasema kwamba mtoto kashalala na watu wangapi jamani, Kajala Masanja mpaka sasa hivi. Paula ni mtoto, hebu tuacheni kidogo jamani. Anasema kwamba tuendelee na maisha yetu. Mwingine pia akaja akasema kwamba na Mondi na Jux wote washatoka naye, lakini bado Kajala Masanja anasema eti Paula ni mtoto. Akaja akasema kwamba umeona kwa sababu kwamba kwake ni mtoto, hata kama akimaliza dunia yote sio shida yako. Anasema hao sio shida yako hao. Anasema wewe kama hawatakuwa watoto wakikua basi natosha. Sijui amekiandika nini hapa, lakini alikuwa anamaanisha kwamba Paula kwa Kajala Masanja atabaki tu kuwa mtoto hata kama akitembea akamaliza dunia yote, lakini kwa Kajala Masanja bado ni mtoto wake. Huyu akaja akasema kwamba na awe kwake sio kwetu, mtoto wa mwenzi, mtoto wa mwenzio mkubwa mwenzio. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba waja kwa kumtungia mtu hamjambo. Utazani mlimpanulia miguu mkamfanyisha mapenzi na hao watu mliowataja. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.